Ukitoka tu ujue imekata, utabonyeza tena.
Let's go. Twende twende.
Yes, bana, ni aje mfuatiliaji wa Top Level Tz, nimekutana na mdau wa Konde Gang hapa. Ana mengi sana, ana mengi sana ya kutuambia. Bana, enjoy zaidi. Endelea kutufuatilia, utaona vitu vingi ambavyo ataviongea pia. Tutajifunza vitu vingi sana pale Konde Gang. Bana, inakuwaje kaka?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa kama unavyoniona mzee.
Unajulikana kwa jina gani?
Najulikana kwa Mabuti wa Konde Gang.
Mabuti wa Konde Gang.
Ya Mabuti wa Konde Gang mwenyewe.
Ngoma tatu za moto.
Ngoma tatu za moto, Happy Bongo Flava. Nadhani utakuwa umezisikia mzee. Vizuri sana, endelea kuenjoy na muziki mzuri.
Tulianza na Hawaniwezi, tukaja na Dear X, alafu tukaja na Tena.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa upande wako wewe kama mdau mkubwa pale Konde Gang, ngoma gani ambayo imeikubali ambayo unasema hii hapa ngoma yani mimi imenikosha sana?
Hawaniwezi. Hawaniwezi. Yaani kaweka kama fumbo fulani hivi na mimi mwenyewe limenigusa. Nimelipenda sana Ligoma. Hawaniwezi. Kwa hata ufanye vipi, yani uende kwa mganga, uende kwa piga, hawaniwezi. Yani wewe kivyovyote vile. Ile ngoma ndio maanisha hivyo yani. Ile ngoma ndo mimi nimeipenda. Kwa hiyo mashabiki waendelee kuenjoy na muziki mtamu mzee. Mara wanakuja.
Katikati ya trending ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini Harmonize amesema hata hiyo mimi haiwezi kunizuia kuachia ngoma tatu. Kwa upande wa Konde Gang, mna kipi cha kuambia mashabiki? Kwa sababu kulikuwa kuna trending kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea, lakini sasa hivi tumeona Konde Gang wameweza kuachia track tatu na zinaenda vizuri. Una nini la kuambia mashabiki wa Konde Gang?
Labda mashabiki ni watoe tu hofu. Ni watoe hofu kwa sababu Harmonize ni mtu mkubwa, ni msanii ambaye kila siku anazidi kupanda. Ushanifahamu? Juzi kati kulikuwa na bifu la Alikiba na Diamond Platnumz. Labda niambie kitu kimoja. Ile ni mipango wanaitengeneza. Ni mipango kwa sababu kutaka kuamini hivyo kama wale jamaa sasa hivi wanatengeneza mipango ya kutoka kuungana. Jana nadhani ulishuhudia Abdul Kiba alikuwa kwa Diamond Platnumz. Alikuwa Diamond Platnumz. Hivi kweli kwa akili zako timamu kabisa, Abdul Kiba anaweza kwenda kwa Diamond Platnumz kupiga story? Ni jambo kabisa haliwezekani. Kwa hiyo sasa hivi wametengeneza mpango, wanaungana wawili wawili, watatu watatu. Lakini nasema hawatuwezi. Hawatuwezi. Kwa mashabiki tulieni.
Unataka kuniambia hizo trending ambazo zilikuwa zinaendelea ni kwamba wameungana ili wampoteze mshikaji?
Ya, zile ni propaganda. Zile ni propaganda na Harmonize kabisa hawanitishi. Naachia ngoma tatu za moto. Happy Bongo Flava za wiki naziachia na ngoma za ziende. Na kweli ngoma zimeenda, watu wanasikiliza. Watu wanaenjoy na muziki mzuri.
Unaweza kuniambia tatizo ni nini hapo? Kwa Diamond pamoja na Alikiba kama unavyosema kana kwamba wameungana. Unaweza kuniambia ni tatizo ni nini hapo?
Tatizo kubwa ni kutaka kuungana kumpoteza Harmonize kwa sababu tayari washajiweka wao ndio namba moja, walishajiweka wao ndio namba mbili. Kwa hiyo sasa kila wakienda na namba moja namba mbili haziendi, ngoma zina drop. Kwa hiyo chokifanya sasa wakaungana. Sasa tuungane sasa mjomba, tumpoteze kwa sababu wamemshinda kiuchawi au si bwana? Wamemshinda kwa dua, yani kivyote wamemshindwa. Kwa hiyo sasa hivi wanachokiamua sasa ni kuungana. Kwa hiyo naambia tu kimoja, waungane hata watu 10, wasanii 10 au milioni. Waungane Tanzania mzima, washindane na Harmonize. Hawamwezi.
Hamwezi.
Hawamwezi. Vyote ameshindikana tembo. Anapelekea mkonga tu kushoto, kulia unakaa.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawamuwezi vyovyote vile atakavyofanya, lakini hawamuwezi.
Hamwezi kivyovyote vile kwa sababu tayari kwanza mwanzo walishafanya. Kuna wengine walimloga, walimpigia vijembe sana, umeona? Kuna wengine walisema kabisa Harmonize kaenda kuchinja ng'ombe ili awe star. Lazima mtu ajikoki, au sio bwana? Tanzania bwana, mtu lazima ajikoki. Usije mtu akaingia kichwa kichwa kwenye muziki akapigwa lungu. Kama mnavyoshuhudia sasa hivi wako wapi akili Mavoko? Kidume kile pale Harmonize. Kachomoka na kweli sasa hivi anaiti. Naweza nikasema kabisa Harmonize sasa hivi ni namba moja. Ni namba moja kwa sababu hakuna aliyeungana naye, kwa peke yake ni jeshi la mtu mmoja. Na hiyo ndio maana kuu ya kuwa jeshi la mtu mmoja. Kama mnavyoona.
Harmonize amekuwa mtu ambaye amekuwa ni mzito sana wa kuwatunga majina wasanii wenzie. Tumeona kwa Alikiba ana majina mengi sana anatumia kwa wasanii wenzie. Mara muite mwenzie Mjomba Nchumali, mara Sadala, mara Medioka. Kwa Diamond pia vile vile tumeona anamuita majina mengi sana Alikiba sometimes, lakini imekuwa kwa Harmonize imekuwa hiyo ni kukuta Harmonize anamuita msanii mwenzie jina yale ya ajabu ajabu, majina yani yale ambayo yani kama majina fulani ya kuficha kitu fulani hivi. Imekuwa kwa Harmonize ni ngumu sana kumsikia na anaita majina kama hayo. Kwa upande wako wewe kama Mdau mkubwa wa Konde Gang, una nini la kuongea hapo?
Mjomba, sisi waga tumiage kiki. Zile ni kiki tu, wanaitana majina ya ovyo ovyo. Zile ni kiki mradi nyimbo zao zipate kuenda, kwa sababu wanaimba nyimbo hazisikiliziki, hajulikani. Kwa hiyo hili watie uchachu ndio anaweka zile kukutana majina ya ujinga ujinga ili mtu asikilize. Mtu kama mjomba Chumali, mjomba kama sio Kibonge, unajua ili ngoma zao ziende, yani wanatumia kama kiki mzee, au sio bwana? Kwa hiyo sisi kama sisi hatuwezi kutumia kiki, tunafanya muziki safi, au sio bwana? Na kwa wote ambao wanafanya muziki kama muziki wa namna ile, kilichobaki sasa hivi kwa tafuta tu group au kundi la sanaa nao wakawe comedian, kwa sababu hawaimbi, wanachekesha. Umeona? Wanachekesha tu, hakuna wanachokiimba sasa hivi. Muziki wa Harmonize sasa hivi ndio namba moja mzee. Yaani wafanye vyovyote hivyo wanavyojua wao. Harmonize ndio namba moja. Wanahangaika sana, wanatapatapa sana. Mkonga unawaumiza. Unajua mkonga wa tembo? Kushoto unakutana nao, kule unakutana nao. Mkonga ule. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kuniambia Harmonize kitu ambacho kinaumiza wenzie ni mkonga.
Mkonga mtu ashajiita jeshi, ashajiita tembo. Tembo kazi yake au tembo huwaga anapigana na watu sio kwa miguu wala mateke, anatumia mkonga. Mguu unakuja tu kumalizia kushindia ngaa. Yani hapo uinuki mpaka mgongo uvunjike. Usinifahamu? Ndio anachokifanya Harmonize. Harmonize sasa hivi anapiga na mkonga tu. Kwa hiyo na ndio maana anatapatapa sana sasa hivi kwamba wameshindwa, unaona? Kwa mfano kama sasa hivi tusema nani, Diamond Platnumz ana kazi. Sasa hivi nilichobaki sasa hivi namfanyia tu mpango wa kwenda namtafuta kundi la sanaa. Nitampeleka toka chumvi nyingi. Nitampeleka kwa chumvi nyingi akajiunga na kundi la sanaa akawe mchekeshaji, kwa sababu sasa hivi naona kabisa haimbi, anachekesha.
Turudi kwenye promotion. Tumeona Konde Gang sasa hivi wanajitahidi sana kwenye swala zima la promotion. Tunaona Harmonize ameenda nchi mbalimbali. Hiyo nayo ninaweza kusema kwamba ni moja kati ya promotion ambayo wanaifanya kwenye mziki wake. Juzi kati hapa Diamond Platnumz alionekana akiongea maneno mengi sana akimsema Alikiba ni kwamba promotion sometimes Alikiba anafeli, umeona eh? Ndio maana mziki wake unashindwa kupiga worldwide. Kwa upande wenu ninyi mmejipangaje kwenye swala zima la promotion? Kwa sababu tumeona Harmonize sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana.
Tumejipanga kama hivi mnavyoona Harmonize anafanya kazi na zinaenda, promotion imekuwa kubwa. Kwa hiyo ni utandawazi na teknolojia, na sisi ambao tupo pale tuna uelewa wa muziki, tunaufahamu, tunajua jinsi gani mtu kumpush kumpeleka mbali zaidi. Kwa hiyo Harmonize amekaa na watu waliomzunguka wenye akili timamu, wanaojua muziki, wanajua biashara ya muziki, wanaijua, wanaipeleka nje. Umeona? Kwa hiyo sisi kama sisi tunaweza kusema kwamba Harmonize amezungukwa na watu wenye uelewa wa muziki, na ndio maana promotion ya biashara yake ya muziki imekuwa kubwa. Kuliko hao wengine mbugila mbugila wanatapatapa na ujanja ujanja mwingi, lakini hawajui muziki.
Tukija kwenye swala zima la Harmonize kwenye trending ya muziki wake, tumeona Harmonize anaimba feeling sana. Yaani muziki wake mwingi Harmonize anaimba kulingana chochote ambacho kipo ndani ya moyo wake anakitoa, na tumeona hii trend imekuwa ni kubwa sana, inamweka viral sana Harmonize. Kwa upande wa Konde Gang, vipi hapo Harmonize kuimba feeling zake? Kwa mfano tumeona mapenzi na Kajala, tumeona sakata lake na Diamond, tumeona sakata lake na Alikiba, anaimba feeling ambazo yuko nazo. Kwa upande wa Konde Gang, mna kipi cha kuongea hapo?
Kikubwa zaidi ni ubunifu. Umeona? Yaani Harmonize ni mbunifu, huaga anafanya kitu tofauti na wasanii wengine. Hapendagi kuiga, yani sio mtu wa kuiga. Kama unavyofahamu sasa hivi wengine sasa hivi wana copy na kupaste. Kwa hiyo wanajikopia, wanajipestia, wanajiona wao wajanja. Hiyo ndio desturi ya kuonekana wale tayari muziki umewashinda. Kwa hiyo Harmonize anachora, yani Harmonize ni mwandishi wa muziki. Na kutaka kujua ile, fuatilia ngoma zake zote ambazo anatoa, ni ngoma ambazo zinaeleweka. Umeona? Sio mtu wa kukopi na kupaste kama wengine. Ushanifahamu? Na ndio maana huwa anaimba ngoma tofauti na watu wengine. Anaimba kwa feeling sana. Yani inakuja hata mshabiki inamgusa. Umeona? Yani ngoma inakaa kichwani kwa mtu miezi mitatu, miezi saa zingine mpaka mwaka, ngoma zingine mpaka mwaka. Kwa mfano kama sasa hivi, hata sasa hivi niseme bwana, sasa hivi lipigwe ngoma la Uno hapa sasa hivi. Lipigwe ngoma la Uno kama jipya, yani kama mpya, au Techa Konde. Kama mpya ngoma ukipiga sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anaandika. Umeona? Na anaandika kitu tofauti kabisa na wengine.
Kwa nataka kuniambia uandishi wa Harmonize ndio unamfanya awepo kwenye game.
Ya, uandishi. Hichi ni kuandika, wengine kuandika hawajui. Na ndio maana sasa hivi wanaimba wawili wawili kwamba wanasaidiana mawazo. Umeona? Wanasaidiana mawazo. Hii mradi watoe kitu ambacho kinaeleweka, lakini japokuwa wanasaidiana mawazo wawili wawili, ngoma zao hazifiki kokote. Zinaonekana za kuiga, za copy na kupaste. Hawawezi kuandika.
Tatizo ni nini? Kwa sababu tumeona kuna wasanii wengi sana, ili tatizo limekuwa ni kubwa sana kwenye swala zima la kukopi na kupaste. Unakuta nyimbo ishaimbwa muda mrefu, lakini Unakuta sasa hivi watu wanakuwa wanaimodify tu kidogo, lakini inakuwa ni mle mle. Tatizo ni nini? Ni ukosefu wa ubunifu ama nini hapo?
Ukosefu wa ubunifu, alafu tayari wameshaishiwa. Yani wameishiwa kwamba sasa hata wakiandika kile wanachokiandika wanarudia. Kwamba nini? Wameshaishiwa. Yani hawana ile ubongo wa kufikiri zaidi, usema hapa ngoja nifanye kitu kingine tofauti na kile ambacho kimetoka mwanzo. Yani hawana. Kiufupi wameishiwa. Yani wameishiwa. Kwa hiyo sasa hivi wabaki tu kumwangalia Harmonize. Harmonize ndio namba moja bwana.
Harmonize kwani haishiwi? Mbona kila siku vitu vipya?
Kama unavyoona Harmonize haishiwi. Ndio maana nakwambiaje, yule ni mbunifu. Harmonize mbunifu, ni mwandishi. Kwa hiyo mtu mbunifu sio mtu wa kuishiwa. Yaani kama unavyoona maji yanavyotoka kisimani anafikiria pa, ndio kama Harmonize. Harmonize ni mtu wa kufikiria, anaandika kwa feeling nyingi sana. Kwa hiyo Harmonize ni mwandishi. Umeona? Nadhani ngoma zake hata ukizifuatilia nyingi sana za kuandika. Yeye sio mtu wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo mtu kama huyo inakuwa ni ngumu sana kufilisia kimziki.
Ndio.
Kwa ataishi miaka buku kwenye mziki Harmonize.
Kwa ndio maana kitu ambacho kinamweka zaidi Harmonize kwenye game ni kwamba ule uandishi wake. Na tumeona melody zinabadilika. Huwezi kukuta melody ambayo ameimba mwaka jana, mwaka juzi, zinakuwa zinaingiliana, lakini imekuwa ni tofauti sana. Unaweza kuniambia hichi kitu nacho kinamweka sana kwenye trending Harmonize?
Ya. Yaani Harmonize ni fundi. Yani ni fundi afu ni mwalimu wa mziki. Ushanifahamu eh? Nadhani wengi sana wanajiuliza kwa nini huyu jamaa kila siku anazidi kupanda? Kila siku anazidi kupanda kwa sababu gani? Yeye ni mwalimu, yeye ni teacher. Hiyo ndio maana kuja kujiita Teacher Konde. Ushanifahamu? Na sio kwa makonde tu au sio kwa Konde Gang tu. Ni teacher, yani ni mwalimu wa wasanii wote. Umeona? Yani hata pale hata nikienda mimi. Umeona? Yani hata mimi sasa hivi nimwambia brother, mimi hata sasa hivi na mimi nataka kuimba. Nitaimba tena kwa sana tu na nitakuwa msanii mkubwa. Ushanifahamu? Kutokana na nini? Harmonize ni mbunifu na anaweza kumtengeneza mtu akawa msanii mkubwa. Tofauti na wengine ambugila bugila. Wazee wa kudanda danda.
Watu wanasema kwamba Harmonize amefeli kwenye promotion ya wasanii wenzie. Hilo nao lina ukweli kiasi gani kwa watu wa Konde Gang?
Hawezi kufeli. Yaani sio kufeli, lazima tulinde brand. Hii ni brand.
Watu wanasema wameona wasanii wengi ambao walikuwa Konde Gang wameondoka, kina Angela, kina Country Wiz, kina Kili, kina Chidi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Pale watu wanaishi kwa mikataba. Unaandika mkataba, mkataba wako ukishaisha kuna mawili. Kama sisi tushakuona kabisa uweze kuendelea pale, tunakuondoa au wewe mwenyewe unaweza kuchagua, kwa sababu sisi sio watu wa kung'ang'ania wasanii kama watu wengine. Sio watu wa kung'ang'ania wasanii. Umeona? Eh bwana, vipi unaendelea? Ah, naendelea. Uendelea, asiendelee. Mtu namwacha huru akafanya maisha yake. Umeona? Sisi hatuna mpango wa kung'ang'ania mtu. Umeona? Msanii mwache kama anajiweza anamwacha. Nishajiweza blaza, niache nikahangaike na maisha yangu. Unamwacha, sio watu wa kung'ang'ania. Sio kama watu wengine mtu wanamng'ang'ania msanii, huyu msanii wangu, hamna kutoka hapa, ukitoka kupiga faini. Sisi hatunaga hizo. Unaondoka kiustaarabu. Ushanifahamu eh? Ndio desturi yetu. Na sisi kama sisi labda ni watu.